Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapo nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 mtu wangu kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara msimu huu wanakuambia kwamba wana jambo lao. Unafahamu Yanga wamelikosa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara kwa misimu minne mfululizo, huku msimu huu ambao 2021 22 unaambiwa kwamba wana jambo lao muhimu kabisa, wanahitaji kuweza kupata kombe hili. Umefahamu maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga ambao ameweza kufanyika dirisha kubwa lili la msimu uliopita, sio hili dogo, lili lililopita uliweza kushuhudia nyota kadhaa wakijiunga na kikosi cha Yanga kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Umeweza kushuhudia kwa michezo ambao tayari wameshaweza kucheza, wameibuka na jumla ya alama 26 mpaka sasa hivi wakiwa kinara kabisa, wakishika nambari 1 kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hawajapoteza mchezo hata mmoja, wamesale michezo miwili na wameweza kushinda michezo yote ambayo wameweza kucheza. Sasa mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo dhidi ya Biashara ya Mara, moja kati ya timu ngumu kweli kweli, lakini Yanga akaweza kufanikisha hilo pale kwa Mkapa alipoweza kumaliza biashara mapema kabisa, mabao 2-1 yakaweza kuwafanya Yanga kuondoka na alama tatu. Sasa mchezo mwingine wa kufunga mwaka, mchezo muhimu kabisa ambao utaendelea kuwapa tabasamu mashabiki wa Yanga ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao utakwenda kupigwa pale pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kitakachoanza mchezo huo, na mimi nikaona sio vyema nikusogezee taarifa hii aweze kujua wewe mfuatiliaji wa taarifa zetu kwamba nani na nani ambao watakwenda kumenyana siku hiyo kwenye mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa mtu wa kwanza kabisa hapo anazungumzia golikipa Djigui Diarra. Unafahamu bora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli, lakini panapo majaliwa mwezi Januari utaenda kumuona akiweza kuingia kwenye kikosi cha taifa lake la Mali akiweza kucheza michuano ya kombe la AFCON. Kwa hiyo Yanga wa kuchukua golikipa mzembe mpaka anaitwa kwenye timu ya taifa ya Mali, basi kwamba jua shughuli yake ni pevu kweli kweli. Umeweza kushuhudia save ambayo ameweza amefanya ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unashuhudia kweli Yanga sasa hivi iko vyema kabisa. Huku beki namba 2 anasimama beki kisiki, hapa anazungumzia Juma Shaban, unafahamu bora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli toka alipoweza kufika ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa na ile consistency nzuri kweli kweli, japokuwa awali mashabiki na wadau wa soka walijua kwamba majeraha ambayo alikuwa akiyapata hisi vita huenda asingeweza kuonesha kiwango chake kizuri ndani ya Yanga, lakini imekuwa ndivyo sivyo ambavyo watu walikuwa wakifikiri, lakini ameweza kuwa prove kwamba yeye anaweza kweli. Huku unazungumzia beki namba 3 anasimama David Bryson baada ya kuweza kuchukua nafasi ya Shomari Kibwana ambaye unaambiwa kwamba yuko nje za nchi akiweza kupatiwa matibabu kwenye majeraha ambayo aliweza kuyapata ya goti lake. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa watu ambao David Bryson naona ameweza kuchukua nafasi kweli kweli, huenda akaweza akamvua viatu Shomari Kibwana ama itakuwaje? Weka maoni yako kwenye hilo. Huku beki namba 4 anasimama hapa, anazungumzia huyu Kijana mdogo kabisa Dickson Job, unafahamu amekuwa na yeye na nyakati nzuri, amekuwa ni beki ambaye ni tulivu kweli kweli. Huku beki namba 5 anasimama Yannick Bangala akiweza kuchukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mabadiliko tu ya kikosi ambavyo Nabi amekuwa akiweza kuwafanya wachezaji waweze kuwa hata kama akiumia mtu mwingine basi waweze kucheza. Kwa hiyo sio kwamba ni kwamba Mwamnyeto ni mgonjwa ama la, hapana, ameamua tu kuweza kumpa nafasi Yannick Bangala. Huku namba 6 amesimama Alidi Aucho, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga na amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli. Huku unazungumzia namba 7 anasimama Jizi Dukapel Moloko. Unafahamu mchezo uliopita aliweza kusaidia bao la ushindi, bao lilopatikana kwa penalty baada ya kuweza kufanyiwa madhambi na Saido akaweza kumaliza shughuli nzima. Huku unazungumzia namba 8 anasimama mtu mzima Saido Ntibazonkiza. Umefahamu kwamba amekuwa naye na nyakati nzuri kweli kweli alipokuwa na kikosi cha Yanga. Mwanzoni nafasi haikuwa nzuri, lakini sasa hivi kocha Nabi ameendelea kuweza kumwamini kwa kila mchezo amekuwa akiweza kutokea. Huku namba 9 yupo Fiston Abdulrazak Mayele, naye amekuwa na nyakati bomba kabisa. Huku unazungumzia namba 10 yupo Faisal Mtoto Marashi ya Karafu, unazungumzia uwepo wake umekuwa ni mkubwa kabisa. Huku namba 11 unazungumzia Faridi Musa, naye ameweza kupata nafasi kuanza ama kumaliza mwaka mbele ya Dodoma Jiji. Bwana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na kikosi hiki, ila kumbuka tu kwamba kwenye sabu lazima atakuwepo mtu mzima Sure Boy kutoka Azam FC ambaye sasa hivi ni mali halisi ya klabu ya Yanga. Epuka matapeli, Sure Boy sasa hivi anaanza kwenye kikosi hiko, atakuwa kwenye upande wa sabu.